Maradhi ya korona umebadili sio tu hali ya maisha lakini pia jinsi ya kupata kipato. Jeremiah Masese ni mwanataaluma wa ushonaji nguo, lakini sasa imebidi abadilishe mkondo wa kazi na kuanza kushona mifuko ya kuwazika waliofariki kutokana na maambukizi ya korona, kwa kimombo body bags. Mark Namaswa anaarifu.
Kwenye kiwanda cha ushonaji eneo la Industrial Area Nairobi, ni wafanyakazi na mashine za ushonaji nguo. Jeremiah Masese ni miongoni mwa washonaji. Kwake hapa kazi tu.
Nimejifunza kutengeneza nguo kama trouser, shati, hizi school uniform.
Jeremiah ni fundi cherehani, lakini korona na mambo yake imemgeuza kuwa mshonaji wa begi za mazishi ya waathiriwa wa korona, kwa kimombo body bags.
Designer wetu wakati atutengenezea hiyo pattern, tukaanza kushona hapa, tulishangaa sana hii body bag. Sasa mtu ataenda kuwekwa ndani namna gani? Hata sisi tuliingiza woga kidogo, lakini bado tunang'ang'ana tu.
Jeremiah anasema awali kazi kwenye kiwanda cha Wild Elegance Africa Limited ilikuwa ya ushonaji kofia, mashati na sare za kufanya kazi viwandani. Lakini tangu korona kutua nchini mwezi Machi mwaka huu, mwajiri wake akageuza mkondo wa taaluma yake. Sasa kazi ya Jeremiah na ile ya seremala wa jeneza zinafanana.
Nilikuwa nimeiona kwa TV na nilikuja kushangaa hata sisi tumeanza kuitengeneza sasa.
Jeremiah na wenzake awali walisita kufanya kazi hii, taswira ya maiti kuwekwa kwenye begi ikiwasumbua.
Wakiwekwa ama sanduku ikiwekwa kwa nini hii body bag, lakini kwa sasa hivi bado tunang'ang'ana nazo.
I think it was quite emotional to look at when you talk about body bags. People are not readily accepting, but I think basic when we started off the way it was and the demand started falling in, we did a bit of trials and people are very comfortable doing it now.
Jeremiah na wenzake sasa wanaweza kutengeza mifuko 16 kila moja kila siku. Biashara hii imenoga, mfuko moja ukiuzwa kwa shilingi 1500 kila moja. Je, Jeremiah hufikiria vipi kila siku akitazama runinga na kuna hesabu za ongezeko la msambao wa korona pamoja na vifo nchini Kenya?
Kwa akili yangu ni kufanya tu kazi, yani hiyo ni kazi tu.
Na kila siku waziri wa afya Mutahi Kagwe anapotoa hesabu za korona, wanakijiji wanampigia simu.
Lazima wapige simu waulize, kwani hizi vitu ndio mnatengeneza? Yani tunatengeneza body bag, hizi maoverall, kuna gown, kuna mask.
Kwa sasa Jeremiah na wenzake wanaendelea kujifunza kwamba ukishikwa shikamana na kupambana na mabadiliko ndio mkondo wa maisha. Mark Namaswa, KTN News.